Asubuhi wakichambua kuhusu kukosa magoli, wala sisi hatujali. Tunachokijali wachambue namna ambavyo Yanga kaingia nusu fainali, kapita njia gani, kakutana na nani. Kama wanaweza kuchambua kweli, wachambue kuanzia huko. Wasianze kuchambua mechi tu ya dakika 90. Lazima uipe credit Yanga kwa kuingia nusu fainali. Tafuta namna ya kuichambua Yanga. Tujaruhusu goli robo fainali kaka, robo fainali ya michuano ya kimataifa. Hatujaruhusu goli tena, unataka kuanza kuichambua Yanga kwa staili ipi? Ukitaka kuichambua Yanga ichambue, anzia kwa Profesa Nabi. Anausomaje mchezo, anataka nini? Sio kila mechi unatumia maguvu tu. Hii mechi ya kutokushinda wewe unaenda unatumia miguvu kibao. Wamerudi wametolewa robo fainali, miaka yote wanatoka robo fainali. Na msimu huu walipangwa kundi ambalo katika makundi yote yaliyopangwa ya Champions League hakuna kundi dhaifu kama kundi ambalo wamepangwa Madunduka. Niambie timu la kwenye kundi la Madunduka timu gani imeingia hata nusu fainali? Kuna timu imeingia nusu?
Hakuna.
Al Ahly, kundi ambalo sisi Young Africans tulitakiwa tulitumikie kwenye kundi lile ambalo alikuwa Al Hilali. Muangalie Al Ahly, kamuangalie Mamelodi Sundowns, wote wameingia nusu fainali timu hizi. Kundi ambalo sisi tulitakiwa tuingie, lile kundi lilikuwa ni kundi la kwenda kuingia la Kibabeloni. Wao wameingizwa kundi la chupli chupli, kundi la mchongo, na bado wameshindwa kutafuta timu hata moja ya kuingia nusu fainali. Msimu huu sisi tutacheza fainali, nusu fainali tunapitia Sauzi, na fainali tutakayoicheza sisi, mimi nakwambia Super Cup tutacheza tena na timu kutoka Sauzi, Mamelodi, na bado tutaenda kuiwakilisha Afrika kwenye Club World Cup. Sijui unaijua? Unaijua Club World Cup wewe? Ni michuano mikubwa ambayo unacheza Super Cup na bingwa wa Champions League na bingwa wa Confederation. Mwakilishi wake anatoka Yanga na ndo atakaenda kucheza Club World Cup.
Huko maana yake mtamfunga bingwa wa CAF Champions League.
Tunaenda kucheza na mabingwa wa UEFA, mabingwa wa Amerika Kusini huko, mabingwa wa Asia ndo tutakao kwenda kucheza nao. Hawa madunduka watengeneze kwanza timu. Habari za kukana kina Onyango, Magwaya Magwaya yule, watu wabovu wabovu. Alafu unalalamika, unatuona, unaanza kutuonea gere. Shughuli zetu sisi wanakuja kuchimba chimba hapa wamekuja madunduka kibao, wanachimba chimba tu vifusi, hawaeleweki wamekuja kufanya nini. Shughuli ya kiwananchi, unakuja dunduka, unakuja kushuhudia kitu gani? Matokeo yake ndo kama haya, unakuwa wizard mpaka uwanja unazimika taa. Tunashindwa kuenjoy mpira kwa sababu ya umeme, kwa sababu ya mawizard tu madunduka. Sasa hivi kwenye mechi zetu nusu finali, wananchi tujaze pitch kiwanja wenyewe, madunduka wakose sehemu ya kukaa, kwa sababu wanacholingia ni kwa sababu wanaona nafasi zipo za wao kukaa, ili wasije madunduka kwenye mechi zetu za kimataifa. Kata tiketi mapema, jaza uwanja, alafu ukikuta uwanja umejaa afu uko nje ndani kuna dunduka, tunawaambia hii shughuli haiwahusu, nendeni nje mtupishe na shughuli yetu. Hiyo ndo dawa pekee ya kutokuwaruhusu madunduka kuja kwenye mechi zetu mpaka wanasababisha umeme unakatika namna hii.
Bwana Godi, bado wenyewe wanakwambia wanakusubiri katika michuano ya Azam Sports Federation.
Sasa ndio uone hiyo akili ya kichaa. Niambie kwa sababu gani? Huwezi kusema Confederation ni mashindano madogo.